Poa.
Ushasikia taarifa za party?
Sijasikia.
Party ya Lukumtiti ndo party ya kwanza Rumonge nzima itakuwa na vibe.
Yeah. Aha.
Wenye hawana hani tukawatafutie kule hani patakuwa viuno.
Yes, mimi nataka nifahamu. Kwanza kiingilio hiyo party itakuwa ni shilingi ngapi?
Bei ni kama bure 10,000, 10,000. Yeah.
Basi sasa tufahamu vitu vitatu ambavyo vitakuwa vizuri ambavyo umeviandaa kama kitu kiburudisho, burudani kwa ajili ya hao waalikwa wote ambao umewalika.
Kwanza kitu cha kwanza patakuwa enjoy ya kutosha, kuna madansa pale watacheza.
Ni vitu gani ambavyo unahisi kwamba vitakuwa ipo pale, vitu ambavyo
Patakuwa chakula kijawahi kupikika hapa Rumonge. Patakuwa kila aina ya chakula na kinywaji. Karibuni hani.
Mimi nilisikia kama kuna madansa. Unahisi kwamba ni madansa gani ambao umeliwalikwa kwenye sherehe?
Patakuwa madansa chachari, watoto wa mjini wanaojielewa. Tukutane katika party ya Lukumtiti.
Haina noma bro.
Kiongozi wa vijana, nakubalika sana hapa mjini, bishola mji, hakuna kama mimi katika mji wa Rumonge.
Mwanangu, achana naye. Mwanangu, unazingua.
So samani, tuna shoot kidogo.
Hayanihusu, hayanihusu. Niko na kusaka mjini kwa tafua kwa unauza sura, nipe pesa yangu.
Kama kawaida yangu mimi ni muuza sura, vipi wewe?
Kaka kumbe dada. Dada.
Nipe pesa yangu.
Oya, mimi sina pesa hapa.
Utaujaje?
Kwani vipi? Mimi sina hela hapa.
Dada samani kwa usimwaibishe kwanza. Tunaona tuko mbele za watu afu unataka kumwaibisha.
Mimi hainihusu, hainihusu.
Asante na heshima zende kwako wewe tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu rasmi Chris na Simkana Chris, alafu nakuwa na TV Mission, si ndio? Mimi naitwa Tiza the Gospel, Tiza the Mix, Tiza the Ra, mtu poa sana. Eh bwana, usisahau kwamba tarehe 27 tuna party ambayo inaitwa After Party ambayo itakuwa pale kwenye Vuvuzela, si ndio? Bila usisahau, si ndio? Na hapa tuko pamoja na mwanzilishi wa ile party, ndio. Mambo vipi bro?
Poa sana.
Uko poa? Umewaka sana bro.
Sana.
Umetisha sana.
Sio.
Eh bwana, nataka kwanza nifahamu jina lako kwa wao wasiokufahamu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Lukumtiti yani.
Mtiti.
Yeah.
Yes, kuna after party ambayo imeandaliwa. Nadhani mwanzilishi ni wewe, si ndio?
Yeah, ndio.
Yes, mimi nataka nifahamu. Kwanza kiingilio hiyo party itakuwa ni shilingi ngapi?
Bei ni kama bure 10,000, 10,000. Yeah.
Basi sasa tufahamu vitu vitatu ambavyo vitakuwa vizuri ambavyo umeviandaa kama kitu kiburudisho, burudani kwa ajili ya hao waalikwa wote ambao umewalika.
Kwanza kitu cha kwanza patakuwa enjoy ya kutosha, kuna madansa pale watacheza. Kitu cha pili watu watakula, wataenjoy. Kitu cha tatu patakuwa watu kutoka tofauti tofauti. Yeah.
Tufahamu basi kushe ngapi ambazo zitaliwa pale. Sijui kama ni mambo ya diko diko tuzungumzie pale.
Kwenye swala la kushe itakuwa ni kushe mbili tu. Na imani watu wataenjoy sana.
Kwenye upande sasa mzuri ambao kiburudani ya sherehe, na hapa namzungumzia MC. Yaani MC gani ambao unahisi kwamba atafanya vizuri sana na MC gani ambao umemwandaa wewe kwenye sherehe yako?
Mimi na imani ndio party ya kwanza watakuwa wa MC watatu. Ya juu hii party ni kubwa sana. MC wa kwanza atakuwa ni Batkila, Paulo Balikama na Popo na Ingolani.
Yes, asante sana. Eh bwana, tarehe 26, tarehe 27 mwezi huu wa 9.
Oya oya mwambo.
Mambo vipi?
Mambo freshi.
Ha?
Bwana, leo naweza kasema ni bahati yetu tumebarikiwa kuongea na mwamba hapa, namuona mwandishi wa habari kama kitu kama hicho. Usikose kwenye party tunaenda kukiwasha kuvuvuzela tarehe 27. Jiandae, fanya mambo yako, kila kitu ende vizuri.
Salamu alaykum.
Sana.
Na vipi wali boss?
Poa.
Ushasikia taarifa za party?
Sijasikia.
Party ya Lukumtiti ndo party ya kwanza Rumonge nzima itakuwa na vibe.
Yeah. Aha.
Wenye hawana hani tukawatafutie kule hani patakuwa viuno.
Subiri, subiri, subiri.
Baba.
Ulizungumzia ni vitu gani ambavyo unahisi kwamba vitakuwa ipo pale, vitu ambavyo
Patakuwa chakula kijawahi kupikika hapa Rumonge. Patakuwa kila aina ya chakula na kinywaji. Karibuni hani.
Mimi nilisikia kama kuna madansa. Unahisi kwamba ni madansa gani ambao umeliwalikwa kwenye sherehe?
Patakuwa madansa chachari, The King Mamoni. Patakuwa madansa kutoka The Chocolates, madansa kama Cash Money, watoto wa mjini wanaojielewa. Tukutane katika party ya Lukumtiti.
Haina noma bro.
Karibuni.
Haina noma sana. Yes, moja kati ya watu ambao tutakuwa pamoja kwenye party hiyo. Bila tozi tupo naye.
Was Bana shwali.
Mambo vipi? Kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi. Naomba basi watuambie vitu vitatu ambavyo unaviandaa wewe kama wewe.
Mimi kama mimi bila tozi mjomba ni mama kwanza kiongozi wa vijana. Nakubalika sana hapa mjini.
Mwanangu, achana naye.
Bishola mji. Hakuna kama mimi katika mji wa Rumonge.
Mwanangu, unazingua.
So samani, tuna shoot kidogo.
Hayanihusu, hayanihusu. Niko na kusaka mjini kwa tafua kwa unauza sura, nipe pesa yangu.
Kama kawaida yangu mimi ni muuza sura, vipi wewe?
Kaka kumbe dada. Dada.
Nipe pesa yangu.
Oya, mimi sina pesa hapa.
Utaujaje sura na
Kwani vipi? Mimi sina hela hapa.
Dada samani kwa usimwaibishe kwanza. Tunaona tuko mbele za watu afu unataka kumwaibisha.
Mimi hainihusu, hainihusu.
Kwani unamdai ngapi?
Sura nipe 10,000.
Nini tena dada? Shida nini kwanza?
Hebu tulia kwanza.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza dada, shida nini?
Mimi huyu hapa kaja kukupa pesa kwangu.
Yes.
Kanikuta kazini.
Ndio.
Nikampa 10,000. Sasa imekaa wiki 3 nataka mimi kulipa hela ya party.
Ndugu yangu. Boss.
Ah, nipe pesa yangu.
Boss.
Of course inafahamu nyie mnanifahamu mimi ni mtu gani hapa. Hivi mimi ni wa kudaiwa faranga 10,000?
Nashangaa dadangu, hii ni kweli tunazushiana?
Dada,
Hiyo pesa nimeshatoa kwenye party ya nani ya Lukumtiti. Na mnafahamu kama mimi ndo MC. Mimi ndo MC Mapigo. Oya iko hivi.
Party Party kweli ipo.
Wewe njoo kwenye party mimi bure, au sio?
Party ipo, party ipo.
Mimi siingizwi bure, mimi najikubali, nalipa pesa yangu, nipe hela.
Kwani kama oya wazee, party ipo au haipo?
Ipo, Ipo, ipo kabisa.
Ipo au haipo?
Eh bwana, asante na heshima zendo kwako wewe tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu. Eh bwana, mmoja kati ya watu ambao tutakuwa pamoja, umesikia kuna mambo ya utata hapa. Bila Tozi ameenda kukopa pesa kwa sababu ya kuingia kutoka kwenye party, si ndio? Yeah, usikose. Hiyo party si ya kukosa mwanangu. Yeah, mambo ni mazuri, mambo ni mengi sana ambayo yameandaliwa hapo na usisahau kwamba MC Tiza the Gospel nitakuwa pamoja hapo na moja kati ya watu tutakuwa watoto wa mjini, tutakuwa hapo, si ndio? Yeah, big show na usikose kwenye party hiyo. Asante na heshima zendo kwako wewe tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu. Asante sana.